Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wa kueneza ule wajibu wa kukipigania chama kwa sera, wa kuisimamia serikali, wajibu ambao ametuonyesha anauweza vilivyo kwa sasa ni kukaa kwenye faragha, kughiribu watu kwa rupia au kwa vyeo, waunge mkono juhudi. Sasa sisi tumekuwa tujishughulishi naye, tunawaacha mpaka project yao ilipobuma, wanakuja tena kwa Watanzania kwamba oh, kuna deadline ya usajili. Hivi zimesema wanaunga mkono juhudi, kuungwa mkono kuna deadline. Si mnapenda, si mnapendwa sana nyinyi? Mmewaletea maendeleo wa Tanzania, mmejenga uchumi, Watanzania wanawapenda, viongozi wanakuja kwa marundo. Kwa nini deadline? Tumewaacha. Sasa sisi tunajikita kwenye mambo ya maisha ya wananchi, hawapendi. Kila siku oh, mnarukia gari kwa mbele, oh, nyinyi mnadandia ajenda. Wavuvi wanapopata shida hamsemi. Wasanii na waandalizi wa matamasha na watu kwenye mambo ya sanaa wanapopata shida wananyanyaswa na serikali hamsemi, mnakaa kimya. Wafanyabiashara, wenye viwanda, wakulima wakipata dhiki na shida hamsemi, mnakaa kimya. Wengine wakisema mnasema dandia gari kwa mbele. Mbona hilo gari hatulioni? Mbona tunaona kimya? Sasa tunamkumbusha, ni muhimu kukumbushana. Mtu akizidi sana unamkumbusha kwamba Mwalimu Nyerere mwaka na 62, watu hawafanyi utafiti mara kwa mara, alijiuzuru urais, alafu akaenda akafanya mengi, akatoka na vijitabu hivi viwili, kimoja kinaitwa TANU na Rahia, kingine kinaitwa Tujisahihishe. Hawasomi haya. Hii Tujisahihishe hii inasema kuhusu ukweli. Mwalimu Nyerere anasema ukweli una tabia hizi mbili. Tabia ya kwanza, ukweli haubagui, haujali mdogo, haujali mkubwa. Ukweli haupindishi, ukweli unabaki kuwa ukweli. Sifa ya kwanza ya ukweli. Sifa ya pili ya ukweli, ukweli una tabia ya kujilipiza kisasi. Yaani ukweli haupuuzwi. Ukiupuuza ukweli, kesho utakulipia kisasi. Sasa wanapata shida haya mambo tunayaeleza haya, korosho hivi, wanatudhihaki, mara mabeberu wanawatumia, mara wahongo. Utakataa leo, kesho mambo yanakurudi. Kwa lugha ya kiongozi wangu, rafiki yangu, komredi wangu Zitto, anasema Mungu anakuchapa kofi. Yaani kwa lugha nyingine maana yake ukweli unakutandika kofi. Tandikwa kofi wanapata shida sana. Kwa hiyo ndugu Polepole, hatuache tufanye kazi yetu. Na mimi napendekeza tugawane majukumu. Nahitimisha salamu zangu kwa kusema tugawane majukumu. Tutakwenda vizuri tukigawana majukumu. Tukubaliane tu. Unajua hizi siasa muda mwingine mnaweza kusema watu wanachukiana. Hapana, tunakunywa chai, unaweza kukaa na Polepole na nani, nakunywa chai, nazungumza. Sisi tuna udugu. Tugawane majukumu. Ijulikane kabisa Tanzania, wajibu wa kukosoa inapobidi, wajibu wa kuonya inapobidi, wajibu wa kupongeza inapostahili, wajibu wa kutoa mapendekezo inapostahili, uwe wa wapinzani. Tukubaliane, uwe wajibu wa vyama vya upinzani kwa sababu vinaonyesha utayari, na wajibu wa kusifu na kuunga mkono kila kitu hata kama ni takataka, na wajibu wa kupongeza kinafiki uwe wa chama tawala. Tukubaliane tu. Kwa hiyo ukiona wapinzani wanakosoa, tukikubaliana itakuwa sio shida. Tutasema wanatekeleza wajibu bwana, tumekubaliana. Tukiwaona akina mama wa CCM wanaandaa maandamano ya kuunga mkono ununuzi wa korosho wa Rais Magufuli, hata sisi tutavumilia. Sasa wanatekeleza wajibu bwana wa kuunga mkono kila kitu. Tugawane majukumu badala ya hii kulalamika lalamika. Kama hamtaki kugawana majukumu, njoeni kwenye mapambano. Siasa ni mapambano ya fikra. Ado akisema Polepole sema.
Wananchi wataamua. Zitto akisema, Magufuli sema. Kama uwezi, acha ubabe, acha vitisho, acha kebei, watu tuwasemee wananchi. Haya nimeyasema kwa upesi kuyawekea muktadha kwa sababu ni muhimu sana. Sasa tuje haya mambo ya wavuvi upesi upesi. Kwa nini tunasema kuhusu wavuvi? Kwanza sisi hatukurupuki. Hii ni ilani yetu hii. Sisi mwaka 2015 tulikuwa na Tanzania tunayoitamani na tunayoipigania. Kwa hiyo tuna ilani yetu ina vipaumbele vyake, viko vinne. Cha kwanza, hifadhi ya jamii. Cha pili, uchumi shirikishi unaozalisha ajira nyingi na bora. Cha tatu, afya. Cha nne, tuliahidi masuala ya elimu. Ndio vipaumbele vyetu. Na katika uchumi shirikishi tulisema sekta kiongozi itakuwa ni kilimo, na ndio maana matamko yetu 60% uchumi, uchambuzi maalumu yanahusu kilimo. Sasa tunazo ahadi zetu tulizitaja hapa, lakini pia kila mbunge wetu alikuwa na ilani. Sisi hatuendi ovyo ovyo. Kwa mfano ndugu Zitto alikuwa na ilani ya Kigoma. Kwa hiyo sisi Ado akija kuongea hapa mpaka akaaminika, ajiongelei tu, anaanza hapa. Inaitwa Azimio la Tabora juu ya ujamaa wa kidemokrasia. Humu unapata itikadi ya chama, unapata falsafa ya chama na unapata msingi wa kisera. Kwa hiyo mimi nikitaka kutoa kauli ya chama kuhusu lolote naanza kusoma huko. Alafu nakuja hapa ilani yetu. Na ilani haipaswi kupingana na azimio. Alafu nakuja kwenye ahadi mahususi katika majimbo na matamko ya vikao vya chama. Sije hapa kama tu Ado nimekurupuka huko na kuja kujiongelea. Kwa hiyo tunapoongelea wavuvi, kwa sababu tulisema tutapigania uchumi shirikishi. Sasa hali ya wavuvi sio mzuri. Baadhi ya waandishi mnaandika, lakini hali ni mbaya sana. Sisi tulikaa kimya kwa muda fulani kwa sababu maalum. Kwanza tujipe muda wa kutafiti na kufuatilia. Kwa 2017 na 2018 tumekusanya taarifa na kufuatilia kuhusu operation na doria za serikali. Na tunafuatilia pia mnavyoandika waandishi na mashirika. Hivi karibuni, na tunawapongeza Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, majuzi tu nao wamefanya huu uchambuzi wa mambo ya uvuvi kwa jicho la haki za binadamu. Tunafuatilia hilo la kwanza. La pili, tunafahamu umuhimu wa sekta ya uvuvi. Ndio maana tukakaa kimya, tukasema wenzetu wanasema wanataka kulinda uvuvi uwe salama, kupinga uvuvi haramu, na sisi tunafahamu Tanzania uvuvi unachangia kwa 2.2% tu ya pato la taifa, na inasemwa kitaalamu uvuvi tungeenda vizuri katika uwekezaji wake ungefika hata 4.2% katika mchango wake kwa pato la taifa, na hiyo unakuwa hujajumlisha na uvuvi wa bahari kuu. Kwa hiyo la kwanza tunajua uvuvi hauchangii ipasavyo katika pato la taifa, lakini tunafahamu katika mambo yanayosababisha uvuvi usichangie kipasavyo ni kwanza uwekezaji duni katika sekta ya uvuvi. Kwa mfano, bajeti inaweka bajeti ya maendeleo, serikali itoe hata senti 5, ndio maana hali inakuwa ngumu. Lakini jingine muhimu, uvuvi haramu ndio adui wa uvuvi wenye tija. Kwa sasa wenzetu wanaenda kupambana na uvuvi haramu, tuache tuone inakwenda vipi. Kwa hiyo jitihada zozote zile ambazo mtu anazifanya kupambana na uvuvi haramu ni lazima ziungwe mkono, kwa sababu la sivyo maziwa yetu yatabaki bila samaki, bahari zetu zitabaki bila samaki, bahari yetu, bahari ya Hindi. Lazima tushirikiane. Kwa mfano, inaonyesha hapa ziwa Victoria kule, takwimu rasmi wa samaki wa aina ya sangala wanaostahili kuvuliwa mpaka 3% tu. 96% samaki wachanga, 4% samaki wazazi. Katika hali kama hiyo ni mbaya sana, baadhi ya samaki wanatishiwa hata kutoweka. Kwa hiyo mtu anayesema bwana tunaleta operation Kuondosha hili lazima aungwe mkono. Lakini sasa uendeshaji wa jambo lenyewe umekuwa wa unyama, umekuwa wa ubabe, umekuwa wa mabavu, umekuwa wa kikoloni. Sikiliza hili neno, umekuwa wa kikoloni. Nia njema ya kutunza maziwa yetu, ya kutunza samaki wetu, haiwezi kuhalalishwa kwa vitendo vya kikoloni. Hakuna Mtanzania hata mmoja, awe kiongozi awe raia, anayeweza kuhalalisha ukoloni nchi hii kwa kigezo cha kulinda maliasili. Maliasili lazima tulinde kwa mitindo shirikishi na mitindo inayojali utu wa watu. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukipokea ripoti na tunazifanyia uchunguzi za media, za wavuvi wenyewe, za wafanyabiashara, za chemba za biashara. Tumekusanya yote hayo, tumetengeneza tamko letu juu ya madhira ya wavuvi wadogo wadogo katika Operation Tokomeza uvuvi haramu. Na mnajua nyinyi hili swala ni la kikatiba pia. Ibara ya 9i inasema matumizi ya mali asili na rasilimali za taifa lazima yaelekezwe katika kupambana na umaskini, maradhi na ujinga ya watu wetu. Kwa hiyo hali ya sasa hii ya kwamba wakazi wanaozunguka ziwa Tanganyika, wanaozunguka ziwa Victoria, wanaozunguka bahari ya Hindi wanaishi katika hali ya mashaka na dimbwi la ufukara na kufanya shughuli za uvuvi kwa kujiibaiba haikubaliki. Kwa hiyo sisi tumeangalia hayo na taarifa yetu ina maeneo machache. Kwanza hizo operation ziko tatu za wizara. Moja inaitwa Operation Sangala, iko ziwa Victoria. Nyingine inaitwa Operation MAT, yani MAT, ni ya kupambana na uvuvi wa baruti, na nyingine inaitwa Operation Jodari, ni katika bahari ya Hindi. Pia ziko doria za kawaida, pia ziko operation za kawaida. Ripoti yetu inayakusanya haya yote kwa miaka miwili, 2017 18. Tumegundua matatizo gani ambayo yametokea katika hizo operation, ili tuangalie mambo yawe bora zaidi, sababu hii sekta ya uvuvi wa Tanzania zaidi ya 200,000 wamejiajiri kwenye uvuvi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.